Kuna kipengele amegusa Sheikh Shomari hapa ya masala ya talaka. Unajua Waislamu sisi kusoma huwa jambo zuri sana, yaani kusoma dini kunatusaidia sana katika maisha yetu, kwa sababu mfumo wetu wa maisha katika mlango wa ibada lazima watu wasome. Nimezungumza haya ni wakati nazungumza nilikuwa nafikiria mimi na mawaidha fulani niliyatoa. Sasa unajua siku hizi watu wanakata kwa talaka kwenye YouTube. Wakati anazungumza kisa cha Sheikh Uthaymeen kumwambia yule bwana, alhamdulillah Allah amekubariki kupata mwanamke mwenye mapengo, hawezi kuuma. Sio sikia? Sasa katika YouTube wakati mimi natoa hotuba katika kipande kidogo nilisema Allah anapenda mno talaka. Sio umeelewa? Nilikuwa natoa hotuba, katikati ya hotuba akasema Allah anapenda sana talaka. Sasa kumbe kule mwanzo hawakuona wala mwisho hawakuona. Kwa wakati kale kasehemu kama dakika moja hivi hata nusu dakika hivi. Basi sasa mimi wanasoma zile comments. Sheikh tunampenda lakini hapa vipi? Mbona hapa Allah anapenda talaka? Kumbe wangelielewa mwanzo na huku mwisho, wangeelewa maovu yangu ni nini. Kumbe ni kweli Allah anapenda talaka sana, lakini wao hawakufahamu mimi nimekusudia nini. Sasa niweke nukta ya kipengele. Ndugu zangu, kuoa ni ibada na kuacha ni ibada. Na wanazuoni walipozungumzia nini maana ya ibada, wakasema ismun likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali dhahira au batina. Neno ibada ni jina ambalo lilikuwa limekusanya kila jambo ambalo Allah analipenda na analiridhia, sawa ya vitendo au maneno, yawe ya dhahiri au ya batini. Kila anachokipenda Allah nini? Ni ibada. Sasa ndoa ni ibada, talaka ni nini? Ibada. Kuacha katika misingi ambayo ya dhulma Allah hapendi, lakini kuacha katika misingi ambayo Allah anapenda, Allah anaridhia. Si unaelewa? Yaani Allah akateremsha Qur'an akaita sura Talaqa, sura ya ahkamu za kuacha, sura ya Talaqa. Hivi Allah kutuelezea vile ni ibada, sio ibada? Ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumwasi Mola wake. Mtume ni maasum. Mtume kaishaacha wake hao watatu. Waislamu wanajua mmoja. Yaani Mtume alishamwacha Hafsa binti Umar talaka moja, kisha Allah akamwamrisha akamwambia, bwana mrejee, liannaha sawama qawama, mrejee huyo mcha Mungu huyo, mrudie. Akamrejea Hafsa. Kisha Mtume kuna wanawake wawili alishawaacha hawa, wala hawakuingia kwenye ummahati mu'minin, na aliwaacha kabla hata kuingilia. Ametaja haya Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi katika kitabu cha Sheria Lugha al-Itiqad, kataja hawa katika Lugha al-Itiqad hao wanawake wawili. Sasa ile hadithi mfano abghadul halali ila Allah at-talaq, eti jambo la halali anaolichukia Allah ni talaka. Ni hadithi dhaifu, ni hadithi mursal katika marasila Abi Daud. Yaani mwanamke ambaye unaishi naye, ukimuona wewe mwanamke yule Lengo lako wewe halijatimia. Unajua lengo la ndoa si mapenzi na huruma, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Wewe mwanaume ukiona bwana, mbona pale mimi sipafikii, sheria ya dini inakwambia bwana, una uwezo wa kutoa nini? Talaka. Ndio maana mwanamke mwenyewe, mwanamke anaweza akafikia mahala akasema, na mimi bana, huyu mwanaume mimi simtaki tena. Hapa msikize vizuri. Na hii juzi hapa kuna ndugu yetu mmoja, mkewe alinijia akanielezea changamoto nyingi sana, yani baina yao nyingi. Tuka nchi ya nchi tukaandika barua, bana, mche Allah, huyu mwanamke ishi naye kwa wema, kadha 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 kadha. Almuhimu yule mwanamke akanijibu, bana, huyu mwanaume bana imeshindikana tena. Yani kila nilichomwambia ana shekhe wake. Na huyu mwanamke mimi ndo nilimfungisha ndoa. Basi nikamwambia haina shida. Tulivyoona tabu, nini unachotaka wewe sasa? Hatua ya mwisho. Sasa mimi nimemchoka kabisa. Yaani mimi bana nikafanya khul'i. Kwa sababu khul'i, kujivua mwanamke, ni haki yake ya kimsingi. Ana haki hiyo anapoona malengo yamefanya hayapo. Dalili, mke wa Thabit radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume akaambia, Rasulullah, nikimtaja mume wangu labda katika dini, yani dini yeye ana taksiri katika mambo ya dini, nitasema uongo. Nikisema tabia yake ya kimaumbile tu nitamsingizia. Yani ni mwanaume aliyekamilika katika kila section, lakini mimi tu nimechukia kuishi naye. Mtume akasemaje? Kama ni hivyo mrejeshee mahari yake, na yule alikuwa ametoa shamba. Na mwanaume hana haki ya kusema bwana mimi bana. Mwanamke akishatimiza masharti hayo kwa kadhi, basi ni haki yake mwanamke kimsingi. Sasa bahati mbaya, namalizia hii hadithi moja. Unaweza moja katika dua ambazo mtu anaweza kuomba afu zisikubaliwe dua zake. Yaani mtu anaomba dua afu Allah hakubali dua yake. Mtume sallam kataja thalatha yad'una Allah fala yustajabu lahum, watu aina tatu wanamuomba sana Allah dua, lakini Allah hakubali dua zake ya mtu huyu. Miongoni mwao watu watatu, wa rajulun kanat indahu imra'atun sayyi'atun khuluqi falam yutalliqaha, ni mtu ambaye anaishi na mwanamke mwenye tabia mbaya ovu, haswali, mwanamke ana matatizo ambo kadha, afu mwanaume hampi talaka, anabaki mama watoto, tumetoka mbali, mwajua mimi navumilia tu kwa sababu ya watoto na nini. Yeye mwanamke aswali, mwanamke anakufanyia uovu kwa wazazi wako wewe kadha, wewe umebaki tu tumetoka mbali, atabadilika, atabadilika. Wewe kila ukinyanyua mikono inakataa. Sasa ingelikuwa ni haramu, mtu angezungumza haya maneno? Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu laysa alaykum junahun idha talaqtumun nisa ma lam tamassuhun, enyi ambao mlioamini Allah, laisa alaikum junah, nyinyi hamna ubaya pindi mtakapoacha wanawake. Angelikuwa Allah anachukia talaka, angesema hakuna ubaya, isipokuwa tunasema si vizuri kutoa talaka, sio vizuri kama hakuna sababu, sio vizuri. Lakini tusifike mahala mtu kwenye kutoa talaka akaona kama anafanya madhambi makubwa. Yaani jambo hili lipo kisheria. Na wanawake wanapodhulumiwa sana wasifike mahala wakaona bwana eti kuomba talaka dhambi. Wana haki ya kimsingi. Sio wewe kila siku ni kumtenza nguvu tu, makofi, yani kadha, yani wewe dikteta ndani ya nyumba, hana amani. Ukiingia tu kwenye mlango anasema Mjerumani ameshaingia.
Sasa ikifika hatua hana amani, hana katika nani, katika ndoa, ana haki ya kujivua. Ni jambo, yani ni Uislamu. Sasa sisi hapa bahati mbaya watu wengine wameshaaminishwa kama kutoa talaka kwamba kama ni katika madhambi, yani mpaka watu, mwanamke mwenyewe anaweza akafika maa anavumilia ndani. Kuoa ni ibada na kuacha ni ibada. Aka kipengele ka shekhe wangu kamenikumbusha ile clip ya kwenye TikTok, ilikuwa imewekwa kwenye TikTok. Subhanakallahumma bihamdi nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.